Za Sarambwe mu kazi zikaba ziherekeje afande, akaba yisubiriye muri eneo i Goma. Byinshi mwabyumvise.
Huyo bwana aliendelea
Mwimanyi, uwo mugabo yarakomeje arya umutungo w'abaturage bawe. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo yarabazengereje bikomeye, yatumye baba imfubyi. Ariko Mwimanyi, bambwiye ko abantu ba hano Bukumu bamaze kubona umubyeyi, bamaze kubona umucunguzi. Uwo mugabo yitwa Tshisekedi kandi yamaze guhunga, yaragiye.
anaitwa Tshisekedi amekimbia.
Karibu karibu sana nshuti bakunzi b'Ibigwi TV, mwe mbona natwe makuru akomeye arebana n'umutekano, ubutabera, politike na diplomasi. Kuva mu gitondo cya kare rwose tubibabwira ko tugiye mu muhango wo kwimika umwami. Tubanje ariko tubasuhuze mwebwe aho muherereye hose ku migabane yose itandukanye y'isi, kuva muri Amerika, Aziya na Oceania, Afurika n'Uburayi. Mubana natwe ibihe byose, twibanda mu makuru y'Uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Guhera mu gitondo rero twavuye mu mujyi wa Goma tugenda tubereka uburyo ki turimo turazamuka tujya muri Teritwari ya Nyiragongo. Mwabonye uburyo twanyuze muri quartier za Majengo tugiye mu muhango wo kwimika umwami Butsitsi Kahembe wa kane Isaac muri Teritwari ya Nyiragongo nyine. Ahangaha ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu ya Ruguru. Aha ni muri sheferi ya Bukumu, groupement ya Uvira, colline cyangwa se village ni Buhimba. Ibyo byo murabizi cyane. Abaturage ba hano babita abakumu. Abakumu rero n'umwami w'abakumu. Hano ikintu twababwira cyo nuko umutekano wakajijwe, murabibona namwe mu mashusho tugenda tubereka. Hateganyijwe ko hagera abashyitsi bakuru bakuriye AFC M23, abo barimo Corneille Nangaa nka coordinator, harimo Bertrand Bisimwa nka vice coordinator, harimo nka coordinator wa gisirikare ari we General Sultani Makenga mwenyewe. Ubwo rero turamutegereje, niyo mpamvu mubona umutekano wakajijwe sana ahangaha muri uyu muhango ukomeye. Abaturage ni benshi benshi cyane, baje ari benshi, barindiwe umutekano bikomeye. Ubu harimo imihango yo kugenda bakira abashyitsi batandukanye, ba guverineri, ba meya mu mujyi, abo bose bamaze kuhagera. Ubu dutegereje rero umushyitsi mukuru ari we umwami Isaac Butsitsi wa kane hano muri Teritwari ya Nyiragongo. Ni ibirori bikomeye cyane, umuco uri buze kubahirizwa, ni igisobanuro gikomeye hano muri iyi teritware cyangwa se mu buyobozi, mu muco gakondo wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bagira ni igihugu kigenda kuri demokarasi, kandi igice cyamaze kubohorwa na M23 na cyo kimakaza indangagaciro za demokarasi, ariko umuco gakondo wo uhagazweho. Umuco gakondo ntushobora gutakara kuko ni igisobanuro kinini ku baturage bose baba baturiye hano. Turabararikira kubana natwe rero mu muhango ugiye gukurikiraho kuko ni byinshi. Reka tubareke mukurikire mu by'ukuri, tubashimira cyane kuba mwakanze subscribe ndetse na notification. Karibu sana.
Ni sawa. Rero ukuntu nkafashe neza.
Musa mama wa Mwami amesharejea, na wanasema kwamba wagardien de coutumier waanze kujipanga sasa ajili ya kumpokea Mwami, lakini kwa ruhusa ya Mwami anasema tuwe na tunakaa kidogo. Kwa ruhusa ya Mwami anasema tuwe tunakaa, sababu muda ni mrefu ambao wagardien de coutumier watakuwa wamefanya. Tunasema pia karibu sana kwa mama ya Mwami, mama yake na Mwami ambaye amewasili sasa katika uwanja wa mababu. Pia tunasema tena karibu sana Kwa administrateur wetu wa Nyiragongo FM, karibu sana na tunakupatia tena hongera kwetu. Pia tunasema
Pia wanampenda. Karibu sana meya wa mji wa Goma kwa kuwasili ndani ya kiwanja cha asili ya Nyiragongo.
Nyiragongo yote nasema karibu sana. Nyiragongo yote nasema karibu kwako. Nyiragongo yote nasema karibu kwako papa. Nyiragongo inashukuru, Nyiragongo inakutupia.
Nyiragongo mupya, mwami muzima, mwami wetu huyu. Mwami, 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 mwami zake. Nyiragongo yote nasema karibu sana. Nyiragongo yote nasema karibu kwako. Nyiragongo yote nasema karibu kwako papa. Nyiragongo inashukuru, Nyiragongo inakutupia maua.
Ya Banza, jamaa yote ya Banza Hamuli, tukiwemo na Akili Banza Hamuli na Innocent Banza Hamuli akiwa mpasha habari. Tunasema karibu sana kwa karibu sana. Tunasema pia karibu sana kwa jamaa kabambi sana, familia yetu ambayo ni jamaa Famille Sebihogo. Famille Sebihogo nao wameasili sasa kwa uwanja wa asili. Jamaa Sebihogo, karibu sana, tuliwapatia aliko na wamerejea. Tunasema bienvenue, bienvenue, karibu sana. Pia tunasema karibu sana kwa Honorable Ministre Sebagisha, ameshawasili ndani ya kiwanja. Honorable, muda si mrefu utaniandikia
Atari ziseti
Atari izindi se ndetse mbere ntiyahitaga yihuta.
na nitakupatia karibu.
ariko bibaye vuba rwose, nta
09
Bijya bibaho tu.
kintu
75 73 15 28 09 75 73 15 28. Andika tu jina.
Mwakanywa tukiembe mwami zake kuzitia maisha mwabukumu bwetu wakaembe.
Yes. Tuliwaambia kwamba muda si mrefu tutakuwa na kikundi cha Msalaba Mwekundu, yani Croix Rouge. Nao ni watoto wetu wa Nyiragongo na wamekuja kuhudhuria mkutano huu. Na pia tunawapatia karibu sana wandugu yetu wote wa Croix Rouge ambao wameshawasili. Karibu, karibu, karibu sana. Pia tunawapana tena hongera kwa meya wa mji, maire de la ville, kuona ameshawasili. Tunasema karibu, karibu sana. Pia tunapana tena hongera, karibu sana kwa washefu de village, shefu de groupement na wamwami ambao wamekuwa waasili na wako karibu sasa, wako karibu na wapo hapa, wamesharejea. Wamwami kutoka mbali mbali, hatutataja majina sababu majina yenyewe ni nyingi sana, ni watu wengi. Wamwami kutoka Bute.
Tulikuwa tumezarauliwa sana, tulikuwa tumezarauliwa sana, asili yetu imerudia.
Tunasema pia karibu sana kwa mtoto wetu wa Nyiragongo ambaye ni Banza Classic. Banza Classic, karibu sana. Karibu sana.
Kera none bukumu wamegaruka, bakumu bose tukishima, bakumu bose tufite bishimo, ile bakoma miwambuto, ile bakoma.
Live. Ni kusema kwamba kila kitu utakachokifanya hapa mtandao wanakuona. Ukicheka mtandao wanaona amecheka. Ukifurahi watasema mtandao amefurahi. Ukisirika pia watasema mtandao huyu amesirika. Ndio maana yake ujikaze sasa hivi, ujichunge. Ukinyangua tu mguu kidogo, France wanaona, Amerika wanaona mnyangua mguu. Ndio maana ujitahidi sana kila kitu ambacho utakachokifanya hapa kiwe kwa utaratibu, sababu dunia mzima wanaangalia, dunia mzima wanaona. Kivu Set kwa YouTube, na usisahau pia kusubscribe, usisahau kujiabone na kufanya comment, itakuwa vizuri sana. Na tuliwaambia kwamba muda si mrefu tunaenda kuacha mamlaka kwa kiongozi ambaye atafuatisha mitindo ama mpango ya leo. Mimi nilikuwa tu wa kukaribisha na pango wa kukaribisha, lakini muda si mrefu tunaenda kumwachia microphone.
Ona baba telefone tuko nyumbani, mko vitu gani? Protocole dada. Asogea hivi dada. Batamongoza. Hapa ni discours tu na binaisha.
Kose nk'uko mubibona, murabona ko Willy Ngarambe, guverineri wa Kivu ya Ruguru, akaba arahageze.
Anaasili sasa guverneri wa Nord Kivu, karibu sana. Anapofika kwa uwanja wetu wa asili, tutachapa makofi.
Mesdames et messieurs, mesdames et messieurs,
Ongeza makofi, ongeza makofi.
pour observer l'entrée de son Excellence Monsieur le vice-gouverneur en charge des questions politiques.
Ozouta wapi boye? Franchement, bokota na jeu ya moto, ozo se rendre ata compte te.
Applaudissez s'il vous plaît, applaudissez. Makofi, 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 makofi. Makofi, makofi kumkaribisha gavana wetu. Makofi.
Yetu baba yetu gouverneur ya kusimama,
Veuillez vous asseoir.
Mwami Kahembe Butiti aivika zake. Mwami Butiti Kahembe
tutasimama.
Maboko mubakahembelele Iragongo mupya Mwami muzima Mwami wetu huyu Iragongo mupya. Kwa tutafika mwami, kwa kerani tutafika mwami wetu, kwa kerani ngamani yatulakira obukumu bwakaembe none mana yametufasa yametueleza mwami, mwami muzima, mwami Kahembe, mwami zake, mwami zake abakumu, mwami zake atukwa karibu, mwami zake atukwa karibu indebeyo bashaja boshe na bakekuruwe abakisima bamebona mwami, mwami Kahembe Izake, mwami Kahembe Butiti, indebe yabaga yawe kuva kera.
Yes.
None bukumu bwamegaruka bakumu bose tukishima, bakumu bose tufita bishimo ile bakoma miwakuto, ile bakoma miwakuto Izake amegaruka kundebe. Mwami Kahembe, Mwami Kahembe Butiti aivika zake. Mwami Butiti Kahembe. Nyiragongo yote nasema karibu sana. Nyiragongo yote nasema karibu kwako. Nyiragongo yote nasema karibu kwako papa. Nyiragongo inashukuru, Nyiragongo inakutupia maua baba. Nakuikale kukiti papa. Nyiragongo yetu imeteresa. Nakuikale kukiti papa. Nyiragongo imekuwa mpya, asili yetu imerudi, asili yetu ya mababu.
Imerudia.
Kuona Mwami Zake Kaembe, kuona Mwami Zake Kaembe Butiti, kuona Mwami Zake Kaembe.
Journaliste anampiga kitu kwa
Baba.
Eh. Pole pole. Kwa naenda kuangalia hapa. Kana kwa image. Kama banasimama nini? Jiba ni.
Kwetu wanamuita Maire de la Ville. Watoto wa Nyiragongo wanasema karibu sana baba, na urejee kabisa bila shida.
Nyiragongo yote nasema karibu sana. Nyiragongo yote nasema karibu kwako. Nyiragongo yote nasema karibu kwako papa. Nyiragongo inashukuru, Nyiragongo inakutupia maua baba. Tangu ikale kukiti papa, Nyiragongo yetu imeteresa. Tangu ikale kukiti papa, Nyiragongo imekuwa mpya. Ivikate Isake Mami butiti kaembe Mami Isake Maboko mubaka hemberere Nyiragongo mupya Mami muzima.
Imewasili. Gari ya mwami imewasili. Gari ya mwami imewasili katika uwanja wa asili ya Nyiragongo, na muda si mrefu, quelques secondes, quelques minutes, anatafuta kushuka na kuingia katika uwanja. Mwami ameingia, tunaweza kusimama kaka muziki, tunaweza kusimama sisi wote kwa heshima. Hao watu wa ngoma wakishuka na kuzipiga, watu wa ngoma wakishuka ngoma. Mwami ameingia, unaweza kusimama. Mwami wa mto, mwami amewasili sasa. Ngoma lazima ipigwe, ngoma lazima ipigwe na kumpokea mwami, sababu mwami anapokelewa na ngoma. Mwami Kahembe Butsitsi Katre Isaac amewasili akiwasalimu wakaaji wake wa Nyiragongo. Ngoma zikiwa zinapigwa kabisa kwa kishindo kikubwa. Ngoma zilikuwa zinapigwa, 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 mwami akiasili ndani ya uwanja wa asili. Alipokuwa akiasili, anawasalimu watu, population yote ya Nyiragongo akiwapepea. Mwami ameingia, mwami ameingia, mwami ameingia, mwami ameingia. Mwami Isaac Yandua, mwami wa Mbuto, mwami ameingia na wagardien de coutume wamemfuata. Njoo, njoo, atapepea watu na kuwasalimu wakaaji wake wa Nyiragongo, tukishangilia ngoma ya karibu hiyo.
Asili vinafanyika.
Umutekano uba wakajijwe, murabona drone za M23 nizo zigenzura ibi bice nk'uko mubibona. Umutekano uba wakajijwe ni drone.
Bana, vitu vya asili vinafanyika.
Abantu ni benshi hano.
Tafadhali, hata uwe na mishipa huwezi kukaa, hata uwe na mishipa huwezi kukaa chini.
Wamama, wababa, wadada, wakaka, amjambo! Amjambo tena. Tunashukuru kumpokea mwami wetu alisha karibia. Sasa tunataka anza seremoni yetu ya siku ya leo. Tutaikala kimya na tutaanza na hymne national. Debout Congolais, 1, 2, 3. Merci beaucoup, veuillez vous asseoir. Tuketi. Excellence, Majesté, les Mwami Boutiti Kahembe. 4. Tous les Mwami ici présents, Messieurs les gardiens de coutume, Messieurs les chefs du groupement, Messieurs les chefs de village ici présents, toute la famille régnante, distingués invités à vos rangs et qualités respectifs. Tout protocole observé. Au nom du service provincial du protocole d'État, j'ai l'honneur d'officier cette cérémonie d'intronisation de Sa Majesté Mwami Isaac IV, ici dans la chefferie de Bukumu. Excellence, Monsieur le vice-gouverneur, voici comment ça va se dérouler la cérémonie d'intronisation de Sa Majesté Mwami Isaac IV. La cérémonie se déroulera en deux parties. La première partie sera la partie officielle. La deuxième partie sera la partie coutumière. Nous commençons par la partie officielle. Nous allons inviter les secrétaires administratifs de la chefferie de Bukumu pour son mot de bienvenue. Suivra danse culturelle. Nous allons inviter ensuite les notables de la chefferie De Bukumu pour la deuxième partie de la cérémonie coutumière. Après, il y aura la présentation qui sera faite par les notables et l'administrateur du territoire de Nyiragongo. Après l'intronisation, nous allons inviter les notables à la lecture de l'acte d'intronisation. Après la lecture de l'acte d'intronisation, nous allons maintenant inviter notre Mwami pour son discours. Après le discours de Mwami, nous allons maintenant vous inviter, Excellence, pour ton allocution. Sans transition, nous invitons les notables de la chefferie de Bukumu pour la partie coutumière.
Bakumu mwashibireho, Bakumu tweboshe twashibireho, ndatsa nayumva sawa. Bakumu twashibireho. Asante sana. Kama vile tuko hapa, hapa ni kwenye mulima wa maajabu wa mwami wetu Kahembe Kabugunda Paul, mwanzilishi wa chefferie yetu ya Bukumu. Mbele tupatie secrétaire wetu administratif wa chefferie ya Bukumu, tutaprésenter kwanza kidogo historique ya succession ya pouvoir coutumier mu chefferie yetu ya Bukumu. Donc tutege masikio, sababu ile njo yenye tulikuwa na chunga kwa hamu nyingi sana, sababu watu wengi walidanganyika, watu wengi walidanganyiwa, lakini kwa siku ya leo sasa tunaenda pata mwami wetu ambaye tulichunga na hamu nyingi sana, si vile? Ni kusema hii pouvoir yetu ya chefferie ya Bukumu haianze leo. Mnajua kama pouvoir coutumier c'est du père au fils. Kama leo tuko na Sa Majesté Mwami Butsitsi Kahembe 4 Isaac, leo haiko kusema njo mwenye anatumbukia, pana, ni succession ya pouvoir. Ni kusema anaonekana hapa sawa successeur wa baba yake, na tutaenda soma sasa kwa kifupi ile succession jinsi ilifuatana. Mnajua kama chefferie yetu ya Bukumu ilianza depuis 1908 par la reconnaissance du Mwami Kahembe Premier Buunda Paul, père fondateur de Bukumu moderne. En 1945, le Mwami Kahembe Kabuunda sentant le poids d'âge, désigna un des fils, Bigaruka D'Amplé, comme faisant fonction intérim, en attendant le Mwami Butsitsi Kahembe II, qui était aux études. En 1959, le prince Bigaruka s'est rendu coupable de plusieurs griefs à l'encontre de la coutume et fut déchu et maudit. En 1959, le Mwami Kahembe Paul fait appel à son fils et héritier, Mwami Butsitsi Kahembe II Benoît, qui était à la force publique à Kananga.
ex-Luluabourg. Le Mwami Kahembe Buunda Paul intronisa et fit reconnu par le pouvoir public. En 1962, mort subite du Mwami Butiti Kahembe Benoît, alors que son fils et héritier Mwami Kahembe Kabutiti Godefroy était encore mineur. Plusieurs régents vont succéder pendant la minorité d'âge du Mwami Godefroy. En 1996, le Mwami Kahembe Kabutiti Godefroy est reconnu et intronisé. En 1997, le Mwami Kahembe Kabutiti Godefroy a été assassiné avec son cousin, le régent Ndabishoboye Ndeze de Bwisha, à son bureau à Munigi, laissa derrière lui un fils et héritier mineur à la personne du Mwami Butiti Kahembe 4 Isaac. La famille régnante et le gardien de coutume, ainsi que le chef de groupement, désignèrent le prince Carole Butiti pour assurer la régence pendant que le Mwami était encore mineur. Mais empêché, la régence revient finalement à Jean Bosco Butiti. En 2014, le Mwami Butiti Kahembe 4 Isaac, ayant la majorité, il fut reconnu. Et pour le moment, il est devant vous comme Mwami de la chefferie de Bukumu. Je vous remercie. Basi bila kukawia, tutamwalika mheshimiwa secrétaire administratif wa chefferie yetu ya Bukumu aje apane mot de circonstance et de bienvenue. Karibu.
Nyiragongo yote nasema karibu sana. Nyiragongo yote nasema karibu kwako. Nyiragongo yote nasema karibu kwako papa. Nyiragongo, Nyiragongo mababu. Uona mwami zake Kahembe.
Unaweza cheza, unacheza, unacheza, unacheza kumpokea mwami. Unaweza cheza, unacheza, unacheza, unacheza. Leo ni siku ya raha, leo ni siku ya fete. Cheza, cheza kabisa, cheza kabisa.
Asili yetu ya mababu, kuona mwami zake Kaembe, kuona mwami zake Kaembe Butete, kuona mwami zake Kaembe.
Coutume inaanza, coutume inaanza. Fungua macho, fungua macho. Baadaye kuna kuja wengine wa baba wawili wa asili, wanakuja na kitu ambacho wanaita kwa lugha ya kwetu kangono. Kangono. Wa gardien de coutume wanakuja, ameshavaa sasa ngozi na ametawazwa kuwa mwami ambaye anafaa kwetu. Chapa makofi kwa kumpokea mwami. Chapa makofi makubwa. Mwami Isaka anaingia sasa akiwa anavaa kama sultani, akiwa anavaa kama mwami, anasimama juu ya ngozi, anasimama juu ya ngozi, anakaa katika kiti ya kifalme, yaani kiti ya washefu coutumier.
Hapo kuna maneno ya asili. Mwami amerejea, amefika sasa kivaa kama sultani.
Jambo wandugu, jambo wandugu. Mukashangaka twamemare bapresente mwami omwetogu n'emyambi niyegamba kuko bakumu bamemare kwereza nibakuyimikire igamba ngo tubere mwami ututabarire ku mwanzi wanga gamba ngo atutere, mwanzi wanga gamba ngo atutere umurasha
Mwami anapata mkuki, chapa mkofi.
yangabo. Mwami mundu wanga hikangwa yiche ngwa kutere engabo yiyi ni wakingitsayo ekinyabusha yino ni myambi yawe, naho undi mwanzi ayijire mweto cyangwa ngo ni mwambi nibinyabusha biwe. Mwami ingabo yitukwereze tukingira igamba ngo turwane mu kihugo cyetu iki.
Protection.
Ingoteyi mwami wanga gamba ngu ashange haro lyamire ku buriri ngwayije kushaka ko buhaka uri mwami wa kihuo kandi natakweretsaka obwami nini bwasho bwashokuru bwashokurutsa kahembe ayikire nabi umutimba ku pembeni y'ekitanda. Ecumu iri population mwami mwanzi wanga yicha ngwayijire kutera ukikinga umukubita mufuka munibyegamba kuko nutarekwire cumu utagasigara mbokoboko nimukubita mufuka ushubegarura akitimberira awa kukasi. Omworo niwenena mwami haro lyamire uhiro mworo ugo pembeni yecumu mwanza agambire ngo ayicha umukubita umuhoro ukurura no kururira mu nju irango umubatse cyakira shakimugutsanye irango kucokotse ku ndebe ya mwami ukomere. Mwami moki uweki cyowayimamo biturukene na shokuru wawe Kahembe, shokuru wawe Kahembe, shokuru wawe Butsitsi isho Godefroid tuwakuereza embuto iyi harimo masaka, harimo bichihi, harimo na nzutse. Ibi nibyerekana kuko bantu bayetwara bakurire hinga bakayetsa nibiturukene n'embuto iyi twamemere kuereza uri mwami mukana kihuo. Tabiweka wapi? Tishe mwaka. Bitie mwakare kidogo. Ile pombe. Pombe iko. Mbo mwami hano uguno musangiro mu kihugo cyawe iki. Iki ni kichuma, ugu ni mwishwa. Nibyegamba kuko mu kihugo bandu bakamema mabuyabu yabagashufuye kire kamisa no mushowu nigweberekana kuko we mwami yotuyichi ndawundi na mbere yakiye mwana wa Bunyere arabahekire suka bahirireho inani mwishwa cyangwa bakahira wo konzoga aringa abonene na wundi murume byabiri nibitsambiri, ariko aringa tabone na wundi murume byabaga nini bica wo misho wo bananena wo mu mbogo. Bo ne kichumeki ni wo musangiro wabakumo tweboshi nitukushigikire mwami. Aksanti mweboshe muimange nga mwami.
Kulizira barinda mwana okwa wetu
Tunasi wa fotografe tunawapatia dakika 3 juu ya picha na sherehe yetu inaendelea.
Kulizira barinda mwana okwa wetu Mwami Kahembe, Mwami Kahembe Butiti aivika zake. Mwami Butiti Kahembe, Mwami zake. Maboko mubaka hemberere Iragongo mupya Mwami muzima, Mwami wetu huyu. Kwa Kerani tutafika mwami, kwa Kerani tutafika mwami we, kwa Kerani ndamani yetu.
Bo sasa ngoma ni za mwami, mukubitire ngoma mu cyugo kiwe.
Wakati ngoma ya mwami iko nalia, kuna mtu ambaye alisema iko na poeme, ajitayarishe, ajitayarishe, na angesogea hapa karibu. Zile ni ngoma za mwami. Juu kwa mwami hakukosake ngoma. Kila siku yote, saa yote, usiku mchana, ngoma zinakuwa ziko nalia kwa mwami. Kuko watu ambao hawajue maana ya hii kibuyu hii. Inasema kwa mwami kusikosake kinywaji. Donc kama utasikia kiu, panda tu kwa mwami utapata kila kitu. Pombe haikosake.
Na hii pombe kenye kinamaanisha tena, na mimi niongeze ni kusema sasa sie wenyewe tunamsimika bagardie de coutume, tusikuwe batu bakupita pembeni na pembeni kwa kusema se mwenye anakuya anakuambia bongo, mwingine anakuambia bongo, huyu haiko mwami, haiko mwami.
Mwami enzoe iyo twamemere soma ko tweboshi. Omere soma kuyo natwe tweboshi twasoma kuyo. Ari mu gardien de coutume ubahende turuka wituvamo ngwajya pembeni ngwaje kugambanira gambanira mwana wawe enzoge iyi ende mukuringa.
Tutasii mwami wetu aikale kidogo, tusikie poeme yenye balitayarisha kwa ajili yake. Tunasi wapiga ngoma waache kwanza, wagardien de coutume vile vile waikale kuna nafasi zao, kisha tusikie ile ambayo wametayarisha juu yake. Karibu.
Mbanje kubasuhuza mfura nzima nzirikana nkizihirwa, muraho neza. Nagira ngo mbabwire umwami wacu watowe witwa Isaac ni intore itarigeze igendera mu giti, cyane cyane iyo abona kidafite intego. Yagize ibitekerezo by'iterambere akiri muri yaje y'ibitambambuga. Ni umutapo wagizwe umutoni n'umutama akiri muto. Ibyo byo zakomeza bigaragaze hano mu butware mwamumpera amashyi mw'ababyeyi. Ni umusore w'amasoso wanonosoye amasomo utarigeze ugira ibimusobana, umusobanuzi w'amategeko. Guhera muri gardienne Monsieur Isaac yari gange mevre garçon. Secondaire yari très sérieux kugeza muri 6e des humanités ntiyigeze atsindwa na forme, yakomeje kwiforsa kugeza abonye diplôme isohokana na deployment yo kumuha umwami ni mu mwongere yamaje. Université Isaac yari afite ni ville nouvelle ngo habeho verification ati very much, abonera icyensa ahabwa iceta ariyo mpamyabumenyi yatumye umwami. Ni umutware utaratubereye icigana imvumba yaje ivuka kwa Butsitsi ngo avumbuke aravumera kugeza abaye umwami. Neza ya Isaac twese tuzayivuruganya. Icongeyo muzi kuko ari inkoramutima y'uyu muryango. Isaac ni mumushigikira azakomeza ababera inkingi nini ngabo itazigishwa inkokora habera ntazakubitwa inkonji. No mu nkomoko y'umwami n'uwarezwe n'inkongoro ni mu mwongere y'amashi nahoze n'ubu. Nanone sinovuga umwami ngo ntange ntamugabiye inka. Reka mugabire inka nimwitire n'izina ni ruhosha inkirana inkingi igize inkamwa ni nkarama idaca inyuma y'inkike ni incungurwa itarahukanye igicumuro. Icumu ryiza ni irya AFC/M23 ryaducunguriye umuryango, na yo nimuyimpera amaji. Ni iremya ryitwa Rurengerana rurayi rwasize urunani rwananiye urwingo n'uburarwana amanywa nijoro. Ibyagenwe biragaragaraho urugamba ruyobowe n'ingabo ziyobowe n'umugaba mukuru Sultani Makenga Rudahera ishanga mu barwaniye Kongo ishaka rushama bavuza bakoreye umuryango ishano yakuze ashamiranye n'ishamba ngo bahirike rya shano bakubise hasi za ngabo z'amahanga zirimwo Wagene na SADC zihunze twese tumukomera amashi nimumwongera amashi. Reka nsoze mbibwira kuko naje ndi inkenerwa itacitwa inkenenkene nkuba y'umubadi yinguye. Ndi umusaje wavukanye sagesse usigaye uvuga nk'umusava, ni mumwe nk'ababitekereza namwe ibi nzamvuga nta muntu wigeze aza ngo bimpera amasomo. Ejo bundi ndavuga ngo reka mbijane mbishire umusomyi usobanukiwe Rutayisire arambwira ngo bizabiva mu isoko y'ubusava. Uzabe nkunsaba service nawe uzumva ukuntu ndi sérieux nzagusingiza uwo mugoroba uzatahana isifa. Aho mvuka ni kwa Busungu, n'ubu nje nsigaye nkora nka mudasobwa, nta n'ibiza binsoba sinzanirirwa nasoma ku mpapuro nk'uko mubimenyera bakunda gusoma amadisikuru. Ngibyo ibyo njewe nza ndisikitaho, ariko sinosoza ntavuze n'umwamikazi Mama Isaac, umwami w'ibihari wemeye kwitanga agatanga ibyiwe kugira ngo Isaac akomeze ibyigo by'ingenzi akaba yabaye umwami uyu munsi. Ni umubyeyi utagira inenge, ineza yasagutse umutima n'intwari nk'inkwakuzi, intwari zija kubika yamaze kwambara inkweto. Mama Isaac ni igisamaza, nimumumpera amashi nawe arabikwiriye.
Asante, asante, asante. Poeme yetu imesikilikana. Ni kusema tumepata mwami wetu sasa. Si vile? Nawaza naye acha tumuachie wakati azungumuze na wakaaji wake wa Bukumu, sababu tunachunga neno yake na hamu na hamu sana.
Ngenda gupfa.
Bakumu, bakumu katsi, bakuru wakati kamundu, bategeki boshe barahaha, bari betu na bagara betu abakumu na batumirwa betu boshe mwashibireho. Kumusugwa bisimo nyimene imbere yanyu nindari ngako munyichi, ariko nga mukotsi wa bandu boshe yohamagerwe igira ngwa agere kishando mukyabo tata aboshokuru n'aboshokurutsa. Ni kubera mutima gwa rukundo gwa bushake nagwe kihana gwa bandangirire kyo kitumire nyimana ahahanga mwami wa sheferi yetu ya Bukumu iyimikwa ryani ritari ikisimisa ahabo ni bwitange bwerengera katsi ka mundu ketu itaka lyetu nehimba sheferi yetu mu buguma mu mahoro neteri imbere. Namepfukama imbere ya butata aboshokuru n'aboshokurutsa imbere y'abami boshe bategekire imbere yani mu Bukumu, barimo ba chef de village, ba chef de groupement, bakuru ba butegeki, baturage boshe barahaha kukizere kyo mumvitire, basore boshe bagara betu ba Bukumu, mwe bategeki bejo haguma tuyige masomo igira ngwejo tuhikire byatushaka ihikako. Bakumukatsi mwengingitsa mulyango na tsabu mumu na memubayiritsa mufite ruhande mwishakisha mahoro na mutekano igira ngo Bukumu bwetu buhimbwe na mekihana igira ngo magambo genyu goshe gayumvikane ku bakuru. Ku baturage boshe bari mu Bukumu ambahamagara na mulyango gwani gufungirwe misi yoshe, butegeki bwani bukaba bweyumvikana wesimora nawe hira haguma butari bweranganya bweshondorana na bwamacha kubiri. Banyajetu twaherwe sheferi ikirire kukakondo ketu, ariko tufite ibibazo bingi ngebusha mutekano, bukene, injira mbi nebusha mabarabara mabuya na bitso bya butaka bwetu. Ndaho banyemerere kwe byoshe ndaho nanga ya marabyo, ariko kyo mbayemerere ngarwanyabyo kubera tukaba nitukifatanyitse. Turi haguma tukakifatanya twangayandikisa mateka masiasa ga Bukumu yetu, bateka gekishima gakizere na mahoro gatashira. Imana ibahe mugisha beca Bukumu boshe aboshokuru batuhitire mbere netuchungira kazi ka mundu. Tugire mahoro anibaketsa mwe boshe. Nitajaribu kusema mkifaransa ili wainvite wetu waweze kutusikia kidogo, wenye walitoka Masisi, Rutshuru, Uganda, Tanzania, Burundi, nafasi yengine wenye walikuwa warafiki na wandugu wa Bukumu. Honorable chef coutumier, dignitaires et autorités présentes, mes chers frères et peuples de Bukumu, distingués invités, en ce jour mémorable et solennel, je me tiens devant vous, non pas comme un homme ordinaire, mais comme le serviteur de tout un peuple, appelé à marcher sur les traces de mes illustres prédécesseurs. C'est avec une profonde humilité, un cœur reconnaissant et un esprit de responsabilité que j'accepte la charge de notre chère chefferie de Bukumu. Cette intronisation n'est pas seulement une célébration, c'est un engagement. L'engagement de servir avec sagesse, Justice et dévouement. L'engagement de défendre notre culture, notre terre et notre dignité. L'engagement de construire ensemble un avenir de paix, de développement et d'unité. Je rends hommage à mes ancêtres, à tous les Mwami qui m'ont précédé sur le trône de Bukumu. Je m'incline devant leur sagesse, leur courage. Je remercie également les notables, les chefs de groupement, les autorités étatiques et traditionnelles, ainsi que la population pour la confiance placée en moi. Je voudrais rendre un hommage, un vibrant hommage à feu mon père, Mwami Kaembe Kabutiti Godefroy, qui a donné, qui a versé son sang pour cette chefferie, qui a donné toute sa vie pour cette chefferie, jusqu'à en payer le prix suprême. Au Mwami Butiti Kaembe Benoît et au Mwami Kaembe Premier Buunda Paul, qui est notre ancêtre éponyme. Je voudrais en profiter pour rendre hommage à ma très chère et adorable mère, la reine mère Naburanga Kashabuka Nicole. Ningelipenda mama yangu muzazi Mwamikazi Nyiraburanga Nicole Kashabuka ashimame awasalimie. Asante sana. À la jeunesse de Bukumu, j'ai dit, vous êtes l'avenir. Ensemble, travaillons pour que vous ayez accès à l'éducation, à la formation, à des opportunités dignes de vos ambitions. Aux femmes de Bukumu, piliers de nos foyers et de notre communauté, je vous honore. Vous avez un rôle fondamental dans la stabilité et le progrès de notre chefferie. Je m'engage à faire entendre vos voix. À tous les habitants de Bukumu, je vous tends la main. Ma porte vous sera toujours ouverte. Mon règne sera celui de l'écoute, du dialogue et du travail collectif. Je rejette l'injustice, l'exclusion et la division. Mes chers compatriotes, nous héritons d'une chefferie riche de traditions, mais aussi confrontée à de nombreux défis d'insécurité, la pauvreté, les manques d'infrastructures et les conflits fonciers. Je ne prétends pas avoir toutes les réponses, mais je vais m'y attaquer avec foi, courage et l'aide de vous tous. C'est unis et uniquement unis que nous pourrons écrire une nouvelle page dans l'histoire de Bukumu, une page d'honneur, de prospérité et de paix durable. Que le Dieu Tout-Puissant bénisse la chefferie de Bukumu, que nos ancêtres nous guident et nous protègent. Vive notre culture, vive la chefferie de Bukumu et vive le territoire de Nyiragongo. Je vous remercie.
Wamama, wababa, wadada, wakaka, munafurahia mwami wenu? Muoneshe furaha yenu mukachapa mikono, mikono, vigelegele, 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 vigelegele. Mesdames et messieurs, distingués invités, nous venons de participer à la considération. Le protocole vous invite de prendre la parole du haut de cette chaire.
Bukumu jambo tena. Waliniambia Bukumu ilikuwa orphelin na leo imepata baba. Simnafu Mbele niseme neno yoyote, saa ingine tunasemaka na tunasahau batu benye bako important, na wale ni ba soda ambao balimwanga damu kusudi sisi wote tuweze kukua na amani. Nataka kila jeshi ambao iko Musisi, kila polisi ambao iko Musisi, mjue kwamba kazi ambao mnafanya kusudi tukuwe na hii usalama ambao tuko nayo, tunataka tuambie kama tunawashukuru sana na tutaendelea kuwashukuru, hatutasahau. Munalala nje juu yetu, munalala vibaya juu yetu. Ningependa nitie ile neno kidogo ya kuwashukuru. Asante. Sa Majesté Isaac, neno mingi zilisemewa hapa, lakini mimi niko na neno kidogo ambao nimepewa nikupatie kutoka kwa viongozi vya chama. Wameniambia muabsence yako kulikuwa bwana mwenye alikuja anachukua nchi yako, anaua watu yako, anachukua udongo ya walaia wako, analeta discrimination, anaambia wengine basiweze kuongea lugha fulani, na watu walikuwa wakizoea kuongea lugha zote mu ufalme yako. Huyo bwana aliendelea kukimbiza wengine wakatoka mwinchi yako. Wengine ukianza tembea utaona manyumba ziko hazina watu. Huyo bwana hakuishia pale, aliwafunga watu wamoja, watu wengine akaleta ile kutokusikilizana katika ya watu. Huyo bwana aliendelea akakula mali yako ya watu yako. Huyo bwana alitesa watu yako, aliwafanya bao rufere. Lakini wameniambia batu ya hukumu leo wamepata baba. Huyo bwana anaitwa Tshisekedi amekimbia, na watu yako wamepata amani na imani, wamepata baba tena. Wamesema wanajua kwamba vile watoto walikuwa wamesambalana, wanakimbia, wengine hawasikilizane. Wanasema unaleta amani, wanasema unaleta ile kusikilizana kati ya watoto yako. Wamesema utakuwa ule jije ambao atakuwa ni jije mwema, ule mwenye atasimama katikati ya watoto yake. Ile kutokusikilizana kwenye kuko mu watoto yako utatoa. Wamesema kabisa wanaona mwangaza tena inarudia muhukumu. Ile tradition ambao walikuwa wametoa, wanajua kama unairudisha, unarudisha ile kukua watu kukua wenyewe. Na wakasema si rahisi, itakuwa ni ngumu juu watu yako bako na ile uchungu ambao wamepitia ndani. Lakini wameniambia kitu kimoja kizuri. Wameniambia wanakubali wewe kukuwa mwami wa hukumu, na wataendelea kusaidiana na wewe kwa kila mahali ambao utafikia. Ukituita tutakuwa pale kwa kukusaidia. Na wakaniambia, na mimi naishia hapa, Wanajua watu yako wanapitia magumu mingi na watahitaji vitu mingi, lakini wakasema wamekupatia ng'ombe, na ile ng'ombe wanajua kama watoto wako watahitaji maziwa, na wakisema hiyo ni kuheshimu na kukuwa na ile furaha ya intronisation yako na kukuonesha kama kuko ile kusaidiana kwanza yenye inaanzia hapa na kuendelea. Kwa niaba ya viongozi, hiyo ndio neno walinipatia, na ng'ombe yako ama ng'ombe zako ziko tuko tunatayarisha mutu ambao atazileta azikufikishie, na tunakushukuru sana kwa kuturuhusu kukua kwa hii moment historique, na tunajua tukiangalia mbele watoto yako wanaenda kukua na hiyo furaha, na sisi tunapenda tuione zaidi mu miaka yenye inakuja mbele, tuone hizi mabarabara zilishakuwa nzuri zaidi, tuone masomo ilishaendelea zaidi, tuone kama watu yako wana furaha ambao hawajaona na ambao hawajalota mundoto zao. Na kushukuru Sa Majesté, na nitasema kwa viongozi vyetu namna siku ilitendeka, na hii inaonekanisha ile matunda mazuri ambao iko mbele. Na kushukuru.
Merci beaucoup, Excellence, Monsieur le vice-gouverneur en charge des questions politiques. Tunafikia mwisho ya cérémonie yetu. Je tiens à informer à nos invités que les cocktails, c'est sur invitation. Pour les officiels, c'est juste à côté ici chez Mwami. Na population, Mwami anasema hivi, anafurahi sana kuwaona mna vicheko midomoni na mulikuya wengi kukuya kumusindikiza kwa hii sherehe kubwa ya siku ya leo. Leo anakuwa baba yenu, anaomba population yote itabaki hapo na protokoli yake itajicharge nabo. Hamutarudia hivi, lakini wa officiel tutajielekeza juste à côté ici. Tout est bien, c'est Mwami Isaac 4. Nous allons demander à nos invités de se tenir debout et de clôturer avec hymne national. Debout, Congolais, 1, 2, 3.
Umutekano uba wakajijwe, ubona ko ari umuhango witabiriwe ku rwego rwo hejuru.
Ibirori rero byaberaga hano muri Bukumu bikaba birangiye mu by'ukuri nuko bisojwe.
Abaturage bari benshi benshi cyane.
Natwe Ibigwi TV mwabikurikiye, tubagezaho akantu ku kandi kuko ibintu byagenze, umutekano tubisubiramo neza cyane. Ubu abayobozi bafashe umwanya wo kwitahira. Umwami Isaac Butsitsi aratashe, agiye kwakira abantu be, abantu bari kuri invitation, bivuze ngo byose ni amahoro, birangiye neza cyane. Ibigwi TV mukomeze mubane natwe, ni umuhango wari uryoshye cyane. Nguwo umwami araherekejwe, abaturage bamuvugiriza impundu, wanapiga nduru kabisa. Yes. Iyo imodoka imutwara, ubundi mu muco aba ari ingobyi, araremererwa.
Ibintu byari sawa cyane kabisa, ibirori binogeye ijisho, ni ibirori by'umwihariko umutekano warakajijwe nk'uko twakomeje kugenda tubibabwira, murabibona.
Hanyuma rero ubu nyuma
Ni visi guverineri wa Kivu ya Ruguru, Willy Ngarambe.
hariya murahabona Koroneri Jimmy urimo arasuhuzanya n'abo mu muryango we, bari bamukumbuye cyane. Avuga ati afande rwose watuzaniye umutekano, none tugize amahirwe turakubonye, ukomeze gufata inkota rwose neza cyane, uyijombe ukwiriye kuyijombwa kuko uyu mutekano mwatugejejeho ntabwo dushobora kurota tuwubura. Nuko ibintu bimeze, abayobozi bitahira bisubirira mu mirimo yabo, ariko barajya kubanza kwiyakira, niko rero biba bimeze.
Wenye wataikala kumabiti waikale polepole basivikate.
Ingabo zirinda Koroneri Jimmy zikaba zimaze kwicara mu modoka, ubwo ni ukuvuga ngo hagiye gukurikiraho guhaguruka. Umwami yamaze gutambuka, visi guverineri Willy nawe yamaze gutambuka, ibintu birimo biragenda neza, umuhango urebye urimo urasozwa.
Babona intare za Sarambwe, urababona
Intare za Sarambwe mu kazi zikaba ziherekeje afande, akaba yisubiriye muri eneo i Goma.
bafana.
Byinshi mwabyumvise mu ijambo yavuze, aravuga ati uyu mutekano twawubonye tuwukeneye.
Nkora utuvidewo rwose two gushyira kuri sitati mwereka abantu ibintu aba ari
Tubashimire cyane rero, tubashimire kuba mwabanye natwe muri uyu muhango. Makuru urebye akomeye arebana n'umutekano, ubutabera, politike na diplomasi. Mukomeze mugubwe neza naho mukanya mu bindi biganiro.